Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, ibada ya Jumapili siku ya Bwana ya 18 baada ya utatu ni sikukuu ya Mikaeli na watoto. Tunaongozwa na kichwa kinachosema tuwapende na kuwajali watoto, leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021. Na pia ni siku ya kuwaingiza kazini wazee wapya wa kanisa, na ni siku ya ufafanuzi wa juu ya chanjo sahihi ya korona, nani anapaswa kuchanjwa, ni madhara gani tuyapatao tusipochanjwa. Karibuni ibadani.
Wapendwa washirika, leo tunatumia utaratibu wa ibada ya watoto, na kwenye vitabu vya watoto kumsifu Bwana ni ukurasa wa 20 liturujia B. Ee Bwana, nakusujudia nafsi yangu. Ee Bwana, uifundishe njia zako.
Yesu msalabani akafa kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda watoto. Nani anapenda wachungaji? Yesu, Yesu msalabani akafa kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda wachungaji. Nani anapenda walimu? Yesu, Yesu msalabani akafa kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda walimu. Yesu, Yesu msalabani akafa kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda Wakristo. Nani anapenda watu wote? Yesu, Yesu msalabani akafa kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda watu wote. Nani anapenda watoto? Yesu, Yesu msalabani akafa kwa sababu ya dhambi. Yesu anapenda watoto.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunaishika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 6. Amen.
Amen. Namwamini Mungu Baba aliyeziumba mbingu na vitu vyote. Namwamini Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu. Namwamini Roho Mtakatifu anayenifundisha, anayenitakasa na kuniongoza kila siku. Amen. Tutasikia wimbo kutoka Kade.
Ukutani Yeriko, ukutani Yeriko, Yoshua na majeshi walizunguka. Walipiga kelele, walipiga kelele, ukuta ukaanguka kabisa. Walipiga kelele, walipiga kelele, ukuta ukaanguka kabisa. Mara saba zunguka, mara saba zunguka, Yoshua na majeshi walizunguka. Mara saba zunguka, mara saba zunguka, Yoshua na majeshi walizunguka.
Ya Bwana ya 18 baada ya Utatu, tarehe 3 mwezi wa 10 2021. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Zaburi ya 103 mstari wa 14.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni watoto kwa kuitikia. Tunamshukuru mzee wetu kwa matangazo hayo, na niseme tu kwamba leo ni siku ya watoto, ni siku ya Mikaeli na watoto. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya siku hii ya watoto. Basi wapendwa watoto, karibuni katika ibada hii hapa.
Lakini pia ni daktari bingwa wa microbiolojia kutoka KCMC na chuo chetu. Nimeomba niongee mambo machache kuhusu Uviko 19, hasa hasa kwenye swala la chanjo. Tuko pia na wenzetu wa mkoa Dr. Eric na timu yake. Tunajua kwamba tunaendelea na juhudi na kila mtu anajitahidi, Shirika la Afya Duniani, Wizara ya Afya na kila mtu mmoja mmoja, na kanisa limechukua nafasi kubwa sana kwenye kuelimisha watu, na moja ya huduma hizo bado zinaendelea. Na tukumbushane tu kwamba kwa kifupi, mpaka ilipofika Julai 2021, dunia nzima tumekuwa na watu zaidi ya milioni 190 ambao wamepata maambukizi ya Uviko 19, na kati ya hao milioni 4 wamefariki. Kwa hiyo ni janga kubwa ambalo sio la kuchukulia mzaha, ni la kufanyia yale ambayo tunaelimishana kiafya. Lakini pia tukiangalia kwamba chanjo imeanza kutolewa Tanzania vituo mbalimbali, lakini bado spidi ile ya kupokea chanjo haijafikia kiwango kile ambacho kinatarajiwa kufikia mwaka 2022 kuwa na at least asilimia wa Tanzania wale ambao wako eligible wafikia asilimia 70, bado tuko nyuma. Kutokana na taarifa ambazo nimepata kwa RMO, bado asilimia ni asilimia 3.3 za watu ambao wamepata chanjo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo idadi ni ndogo. Ndio maana tunaendelea kuhamasisha watu kwamba tuendelee kufuatilia, tupate chanjo ili tuwe salama, tuendelee kutumika kwenye huduma ambazo Mungu ametuita kutumika. Sasa chanjo hizi, kwa nini tuna chanjo tofauti Tanzania tunajua, lakini nikumbushie tu kuna aina nne za chanjo ili nitoe watu maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa kwenye maeneo mbalimbali wakati natoa huduma, kwamba kuna aina kuu za nne za chanjo katika kipindi hiki, ambazo kuna ile ambazo tunasema ni ziko inactivated, yani unachukua kirusi kile unatumia kemikali unakiharibu uwezo wake wa kuleta maambukizi, alafu unakitumia kuchanja watu. Lakini pia kuna aina kundi la pili ambalo tunatumia protini. Protini kwamba unachukua sehemu ya kile kirusi alafu unaitumia kwa kupitia kirusi kingine, inaingia kwenye mwili wa binadamu, alafu kinafanya kinga ya mwili izalishe kinga ya kutosha. So pindi ambapo utakutana na maambukizi ya kirusi chenyewe, basi mwili unakuwa ushatengeneza kinga ambayo inakuimarisha wewe usipate ugonjwa mkali. Haifanyi usipate maambukizi. Naomba nikumbushe kwamba hizi chanjo hazifanyi mtu asipate maambukizi, bali zinafanya ukipata maambukizi usipate ugonjwa mkali ambao utasababisha mauti. Lakini kuna aina nyingine ambayo tunasema ni mRNA. Na mfano wa mRNA kuna Pfizer na Moderna, ambayo kwa Tanzania sisi tunatumia Johnson Johnson. Johnson Johnson sio messenger RNA, lakini hii Johnson Johnson tukumbuke tu kwamba inatumia kitu kinaitwa adenovirus kwa ajili ya kuactivate mwili wako uzalishe kinga ambayo itakuimarisha ili pindi ambapo utakutana na kirusi chenyewe husika, basi uwe salama. Kwa hiyo tuwaondoe watu wasiwasi. Nimekuwa nauliza maswali, tunatumia messenger RNA, inaenda inaharibu vinasaba, baadaye sisi itakuwa zezeta, baadaye tutakuwa mazombi na vitu kama hivyo. Lakini niwakumbushe tu kwamba messenger RNA haifanyi kazi, haiendi. Kwa wale ambao wanakumbuka seli, waliofundishwa biology zile, ni kwamba kwenye seli kule ndani kuna kitu kinaitwa nucleus, na huku nje ya nucleus kuna kitu kinaitwa cytoplasm. Messenger RNA haiendi kwenye nucleus ambako ndiko kuna vinasaba ambavyo vinahusika na vitu vingi vya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hakuna namna ambayo messenger RNA inaweza ikaharibu vinasaba vyako ukabadilika, au ukashindwa kupata watoto, au ukashindwa kuwa na akili, au ukaharibiwa kinga yako na vitu vingine. Kwa hiyo naomba tufuatilie hayo ili tuweze kuchukua uamuzi sahihi tupate chanjo. Pia wameniuliza kwa nini hatutumii Moderna, kwa nini hatutumii Pfizer, kwa nini tunatumia Johnson Johnson. Labda nikumbushe kwamba kuna mambo yanayohusika, sio kuwa na chanjo tu, lakini utunzaji wa chanjo. Kuanzia chanjo inazalishwa mpaka ifikie Sasa ukichukulia kwa mfano, kwa nini tunatumia Janssen? Janssen unaweza ukahifadhi kwenye joto nyuzi 2 mpaka 8. Sasa nyuzi 2 mpaka 8 zinapatikana sehemu nyingi, kwa hiyo ni rahisi kutunza. Lakini ukitaka utumie chanjo nyingine, ukitaka kutumia chanjo nyingine, kwa mfano Pfizer unatakiwa uzitunze kwenye joto ambalo ni nyuzi joto tena negative 80. Sasa nyuzi joto negative 80 ni wakina nani ambao wana majokofu yale ambayo yana nyuzi 80, negative 80? Sasa negative 80 yako machache. Kwa mfano KCMC tunayo machache yale ya kwenye kitengo kile cha utafiti, yale ndio yanatumika kutunza. Sasa utoe ilikozalishwa, ufikishe KIA au Dar es Salaam, utunze kwenye negative 80, ulete Mawenzi, utunze kwenye negative 80, uweke clinic, utunze kwenye negative 80, umpatie mwananchi ambaye anahitaji chanjo. Sio kitu kirahisi tunapoangalia kwa hilo. Kwa hiyo sababu mojawapo ya kutokutumia hizi chanjo nyingine ni pia utunzaji. Lakini tukiangalia Janssen ni nyuzi joto hizi 2 mpaka 8 ambayo inawezekana kwa maeneo yetu ya Tanzania. Lakini utunzaji usipofanyika hivi inakuwaje? Pia kuna muda kwamba hiyo chanjo isipotumika kwa muda huo ina maana inaharibika. Kwa mfano tukichukulia Pfizer, ukiitunza kwenye hilo joto la negative 80 ndio ambapo unaweza ukaitumia kwa zaidi ya miezi 6. Tofauti na hapo unaitumia kwa muda mfupi sana. Kwa mfano ukiitunza kwenye nyuzi joto 2 mpaka 8, ina maana baada ya siku 31 ambayo ni mwezi mmoja inakuwa haifanyi kazi tena. Kwa hiyo hatuwezi kuleta chanjo zote za gharama ambazo zinakuja kuharibika ambapo hazijatumika. Kwa hiyo tunapata hasara kwenye masuala haya. Na kwa nini tunasisitiza watu waendelee kupata chanjo? Tunajua kuna special groups kutokana na utaratibu wa wizara ulivyowekwa ambayo inatakiwa ipate chanjo, lakini pia kuna wale watu ambao wako mstari wa mbele. Kwa mfano sisi wafanyakazi wa afya ndio tuko mstari wa mbele, lakini watu ambao wana magonjwa mengine kama sukari, presha na moyo na figo na saratani wanatakiwa wapate chanjo ili kuwakinga wasipate ugonjwa mkali. Lakini pia mtu yote ambaye ana miaka 45 na kuendelea anaye anahitaji kuwekwa mstari wa mbele. Na kuna special groups zile ambazo watu wanaosafiri, lakini pia watu ambao wa diplomasia na wanaofanya kwenye ofisi za kimataifa na zile maeneo ya mipakani na viwanja vya ndege, na wenyewe wako mstari wa mbele kupata. Lakini pale ambapo imeonekana watu wote wanaohitaji wakihitaji, hata kama wako kwenye makundi haya, basi wanaruhusiwa kupata. Swali la mwisho ni kwamba pia nimeulizwa madhara yake yakoje. Tumeambiwa kwamba kuna watu wana damu zinaganda wanakufa, lakini niwakumbushe tu kwamba kama unachanja watu milioni 1 alafu ambao wanapata madhara ya damu kuganda labda ni watu 3 mpaka 6, na kati ya 3 mpaka 6 sio kwamba damu ikishaganda basi ndio unakufa. Ndio wanaweza wakafa wachache kati ya 3 mpaka 6, lakini sio kila mtu anakufa. Lakini niwakumbushe tu kwamba vitu vingi tu vinasababisha damu kuganda, na pia kuna madhara mengi tu ambayo yanatokana na dawa. Dawa ambazo tunatumia, iwe ni chanjo, iwe ni vidonge, iwe ni sindano, dawa zote ambazo tunatumia zina madhara, lakini tunapima, unaangalia madhara na faida ambayo mtu anapata kutoka kwenye zile dawa, then zinaruhusiwa kutumika. Na kingine niseme tu kwamba ndio unaweza kusema damu itaganda, lakini huna uhakika pia kwamba damu itaganda kwako wewe. Tafiti zimeonyesha hivyo kwa watu wachache, lakini haimaanishi kwamba na wewe damu yako itaganda. Na nikumbushe pia kwamba maambukizi ambayo yanatokea, kirusi kinabadilika siku hadi siku. Unaweza ukajiamini kwamba umepata kile cha kwanza au cha pili, ukaona kwamba basi wewe kinga yako iko salama, kwa sababu kinabadilika, kikaja aina nyingine, kinga yako ikawa imeshindwa kupambana na hiyo aina nyingine, unaweza ukapoteza maisha. Kumbe ungepata chanjo ingekusaidia ukawa salama. Nafikiri kwa ufupi niyaseme hayo, lakini kama mna maswali zaidi na mnataka maelekezo zaidi, timu iko nje pale, na hata baada ya ibada itakuwepo nje kujibu maswali, lakini pia kuwahudumia wale ambao watahitaji hizo huduma. Mungu awabariki sana, muendelee kutenda kazi ya Bwana. Asante.
Mungu ni pendo, apenda watu.
Zaburi ya 34 mstari wa 15 nao unasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea vilio vyao. Zaburi ya 34 mstari wa 15.
Kwa majina naitwa Kelvin Kasbeti Mrango. Naenda kusoma mstari wa moyo Marko 10 mlango wa 45. Kwa maana Mwana wa Adamu alikuja kutumikiwa, bali kutumika kutoa nafsi ya wengi. Amen.
Kwa majina naitwa Daniel Solomoni Moleli. Nasoma mstari wa moyo Waefeso 2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Waefeso 2:8.
Kwa majina naitwa Brighton Joshua. Nasoma Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23.
Kwa majina naitwa Derek Deogratias. Nasema Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23.
Kwa majina naitwa Elisha George. Nasema Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 6:23. Amen.
Kwa majina naitwa Joshua Franklin Ben. Nasema Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Wakorintho wa pili 5:17.
Kwa majina naitwa Gilbert Mtaswa. Mathayo mlango wa 3 mstari wa 5 nao unasema, ndipo alimwendea Yerusalemu na nchi zote za kando kando ya Yordani. Mathayo mlango wa 3 mstari wa 5. Kwa majina naitwa Gabriel Meki. Nasema Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 4, na kuwa alifufuka siku ya tatu kama inenavyo maandiko. Amen.
Mathayo 24 mlango wa 42 nao unasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Kwa majina naitwa Fredrick Zefania George Rashid. Naenda kusoma mstari wa moyo unatoka katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 15 nao unasema, ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Amina.
Kwa majina naitwa Ana Maria Kelvin Mzilani. Mstari wangu wa moyo unakwenda kutoka Yohana 10:9 nao wasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yohana 10:9. Yohana 3 mstari wa 3 inasema, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yohana 3 mstari wa 3. Majina naitwa Clemencia Lazaro Magori. Nasoma mstari wa moyo kutoka Waefeso 2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Waefeso 2:9. Zaburi ya 37 mstari wa 5. Kabidhi Bwana njia yako mwenyewe, mtumaini naye atafanya. Zaburi ya 37 mstari wa 5.
Kwa majina naitwa Neema Daniel. Nasoma mstari wa moyo Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Amen.
Kwa majina naitwa Danica Frank. Nasoma Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Yohana 10 mstari wa 9. Amen.
Asanteni sana watoto wazuri. Tutaimba wimbo wa 301, Mungu ni pendo, apenda watu.
Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako kwetu. Pekee Mungu, kwa kuwa umetujalia kuwapo mahali hapa katika nyumba yako hii inaitwa kwa jina lako. Tumefika Mungu wetu tupate kukuabudu wewe, kukushukuru, kuleta haja za mioyo mbele zako, lakini pia hata kusikia ujumbe wa neno lako la uzima. Asante kwa ujumbe huu ulioandaa kwa ajili yetu. Tunakusihi Mungu wetu, tunaposikia sasa na kutafakari, ukawe baraka kwetu. Amen. Neno la Mungu ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango ule wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kuposwa katika kilindi cha bahari. Amen. Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya watoto. Tunasema ni sikukuu ya Mikaeli na watoto. Ni siku ambayo imetengwa na kanisa letu kila mwaka watoto wapate siku ya kuadhimisha sikukuu yao, na watoto wanapata nafasi ya kuonyesha vipawa mbalimbali kama ambavyo tayari tumeshaona, na baadaye tutaendelea kupata vipawa mbalimbali, lakini pia ni nafasi ya watoto kukaa na wazazi wao katika ibada. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii njema na kwa mpango wa kanisa kuwa na siku hii kwa ajili ya watoto. Yesu mara nyingi alilalamikiwa na wanafunzi wake, hata Mafarisayo na makuhani, jinsi ambavyo yeye alipenda kuhusiana na kukaa na watu waliosahaulika ama waliodharaulika. Mahali pengine alikula na wenye dhambi, watu wasiokubalika katika jamii. Na miongoni mwa kundi ambalo pia Yesu alikaa nalo karibu ni kundi la watoto, kundi ambalo pia halikukubalika sana wakati ule. Lakini Yesu akakaa na watoto, akawasaidia, akawapenda. Baadhi ya watu walifikiri kwamba Yesu angeweza kukaa na watu wakubwa tu, watu mashuhuri, wenye vyeo vikubwa, wenye madaraka, wenye fedha. Lakini Yesu anataka kuwaonyesha hapana, yeye anajihusisha na makundi mbalimbali likiwemo la watoto. Yesu anapenda watoto. Semeni, Yesu anatupenda. Sasa naomba msimame, Mungu niombe. Yesu ananipenda, anipenda, anipenda. Yesu ananipenda, yasema Biblia. Mnafahamu eh? Hebu imbeni kidogo hapo. Ananipenda, anipenda. Sasa mnafanya hivi. Yesu ananipenda, akupenda, akupenda. Yesu ananipenda, yasema Biblia. Nipenda, akupenda, akupenda. Yesu ananipenda, yasema Biblia. Asanteni watoto, mkae. Ni kweli Yesu anapenda watoto, na katika somo letu la leo Yesu anaonyesha jinsi anavyowapenda watoto. Na hapa Tunaambiwa, anaulizwa swali, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu? Ni swali ambalo Yesu anaulizwa na wanafunzi wake, na katika kujibu tunaona Yesu anamleta mtoto, anamweka mbele ya wanafunzi na anawaambia, msipoongoka, kwa lugha nyingine, msipogeuka, msipobadilika na kuwa kama mtoto mdogo, hamwezi kabisa kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anawataka watu wote wawe kama watoto. Labda tuangalie sifa za watoto. Watoto ni watu wanaotii, sivyo jamani? Watoto mnaotii. Yesu anasema sifa ya watoto ni kutii. Amri ya nne inasemaje? Asanteni, tuwapongeze watoto, wanajua amri ya nne vizuri mno. Kuwaheshimu wazazi. Ukitaka kuishi miaka mingi, unaambiwa fanya nini? Wazazi. Na wazazi si wale waliokuzaa tu, hata kaka zako ni wazazi, walimu wako ni wazazi, walezi wako ni wazazi, viongozi wako ni wazazi. Kwa hiyo wote hawa tuwaheshimu ili tupate kuishi kirefu. Nani anatamani aishi mpaka awe mzee kabisa, kama ni baba au bibi, si ndio? Ukitaka kufikia uzee ufanye nini? Kuwaheshimu wazazi. Kwa hiyo watoto ni watii, na ni sifa nzuri ambayo Yesu anatutaka sisi sote tuwe watii, tuwe watii kwake, tumtii yeye. Anapotuita tumtii. Hapa aliita yule mtoto mdogo akamwita mbele, mtoto alitii mara moja akaja. Na hapa inatufundisha kwamba Yesu anapotuita tumtii, tumsikilize anayetuagiza, anayetuelekeza, maana yeye ni mkuu kuliko sisi, si ndio? Na mtoto mwenye utii anatambua ya kwamba hata wazazi ni wakuu, viongozi wake ni wakuu. Kwa hiyo anakuwa na utii kwao. Mungu atusaidie tuwe na utii. Watoto pia ni wanyenyekevu, watu wanaojishusha. Watoto ni wanyenyekevu. Yesu anasema msipojinyenyekesha na kuwa kama mtoto mdogo hamwezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anatutaka watoto tuwe nini? Wanyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu ni kujishusha, kuwa na heshima, kuwa msikivu mbele ya wale wanaotuongoza. Kwa hiyo tunakumbushwa tuwe wanyenyekevu wakati wote. Hiyo ni sifa nzuri ya mtoto. Lakini pia watoto wadogo hawana mashaka, wanachoambiwa wanakiamini, wanamwamini mzazi, na hata wakiwa na mzazi wanajiona wako salama. Ni sifa ya mtoto, hana mashaka kwa sababu yuko na mzazi na kiongozi wake. Na ndivyo sisi pia tunaambiwa, tukitaka kuingia ufalme wa Mungu lazima tuwe na imani kama watoto, tusiwe na mashaka juu ya Yesu Kristo, juu ya Mungu. Tuamini yupo, mbingu ipo, ufalme upo. Na tukifanya hivyo tunakuwa na hiyo sifa ya kuingia ufalme wa Mungu. Lakini watoto pia si wa kweli. Mnasemaga uongo watoto? Watoto hawapaswi kusema uongo. Kama unasemaga uongo, wewe unakosa sifa ile ya Mungu. Maana watoto ni wa kweli. Amri ya 8 inasemaje watoto wazuri? Kwa hiyo watoto ni wa kweli.
Mtoto ambaye ukimwambia labda akitumwa nenda kamwambie kuwa baba hayupo, anaenda anasema baba amesema kwamba nikuambie kwamba hayupo. Si ndio? Ndio ukweli wenyewe. Baba amesema nikwambie nini? Lakini yupo sio? Ni sifa ya kwa hiyo sisi kama Wakristo pia tunapaswa kuwa wa kweli tukitaka kuingia ufalme wa Mungu. Tuwe na hiyo sifa ya mtoto mdogo. Yesu hapa anasema kuna kuwapokea au kuwakosesha watoto. Nimesoma hizo kofia zimeandikwa msiwakoseshe nini? Mzazi kupata kusoma hiyo kofia waliovaa ama hiyo taji waliovaa watoto, upande mmoja imeandikwa msiwakoseshe watoto. Lakini Yesu anataja mambo mawili. Kwanza kuna kuwapokea watoto. Maana anasema kila anayempokea mtoto mdogo kwa jina lake amempokea Yesu Kristo. Kumpokea mtoto mdogo kwa jina la Yesu ni kufanya nini? Wapendwa wazazi na walezi, unajua tunapofanya kitu kwa mtoto hatutarajii kulipwa. Sijui kama unafanya ili ulipwe. Ni kawaida ya mzazi akifanyia mtoto jambo fulani, anafanya kwa sababu ni wajibu wake, hatarajii kulipwa, maana ni mtoto, si ndio jamani? Na hilo linaelekezwa pia wakati wote tunapotoa huduma kwa mtu yeyote mhitaji, tusitarajie malipo. Najua kwa neno mtoto ukilibilia ni pana kidogo, si kwa sababu ya umri tu. Mtu unaweza kuwa mtoto kwa sababu hufahamu. Unaweza kuwa mtoto kwa sababu ni mwanafunzi. Unakuwa mtoto kwa sababu ni mgeni, unahitaji maelekezo. Kwa hiyo yeyote anayehitaji mwongozo fulani, huyo ni mtoto. Kwa hiyo tunapotoa msaada kwa watu hawa, tusitarajie kupokea chochote. Yesu anasema atakaye mpokea mtoto mdogo kwa jina langu anipokea mimi. Lakini pia atakaye mkosesha, anasema wazi kwamba huyo atapewa adhabu. Atakayemkosesha mmojawapo wa hawa walio wadogo, Yesu anasema atapewa adhabu, tena adhabu kubwa. Unajua, unapofanya makosa, unapofanya dhambi unaadhibiwa, si ndio? Lakini ukifanya dhambi ya kumkosesha mwingine ili naye afanye dhambi, adhabu yake ni kubwa zaidi. Na ni vizuri wazazi na walezi mkajua hilo kwamba Yesu anaweka wazi, na hapa anataja kwamba afungiwe jiwe kubwa na kutoswa kilindini. Maana yake hata ile maiti isionekane. Unajua maiti ina tabia kuelea, sio? Maana ukitoswa kilindini bila kufungiwa jiwe utaelea, lakini anatamani hata hiyo maiti isionekane, jinsi adhabu ilivyo kali. Kwa hiyo tunaambiwa tusiwakoseshe hawa walio wadogo. Hapa si mtoto kwa maana ya umri tu, hata yale makundi mengine. Wako watu ambao hawafahamu, na unatumia nafasi hiyo kwa kuwa hawafahamu, unamkosesha. Watu wengine ni wageni, wanahitaji maelekezo, unatumia hivyo. Wengine hawajui, ni wanafunzi, wanahitaji kuelekezwa, unatumia nafasi hiyo. Yesu anasema ole wa yeyote atakayefanya hayo ya kumkosesha mmojawapo wa hawa walio wadogo, adhabu ni kubwa. Ndugu zangu wapendwa, tunaambiwa tuwapende na kuwajali watoto. Watoto wameimba hapa na hata mmesikia shairi nzuri sana kwamba tuwapende, tuwajali watoto. Na huu ndio wito wa kanisa kwa mwaka huu na ujumbe kwa wiki hili kwamba tunapaswa kuwapenda na kuwajali watoto. Na hii ni changamoto inaletwa kwa kila mmoja wetu. Ni kwa jinsi gani tunawajali na kuwapenda watoto wetu katika ngazi ya familia, kama kanisa, kama jamii, kama serikali. Tunawajali vipi watoto wetu? Sasa hivi Kuna mabadiliko makubwa sana kwa namna ya malezi. Wale wa zamani wanajua wakati wa babu na bibi, labda kina mama Moshi wakati wanakuwa, kwamba mama alipata nafasi ya kukaa na watoto wake, akawalea, akawatunza, akawaongoza mpaka wakaweza kujisimamia wenyewe. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Mama alikaa na watoto. Lakini kizazi cha sasa, baba na mama wanatoka wote saa 11 asubuhi, wanarudi usiku. Ndio ratiba yao Januari mpaka Disemba. Hawana nafasi tena ya kukaa na watoto kama wale wazee wa zamani. Na ndio maana pengine leo hii tuna kelele nyingi sana kwamba jamani, watoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi, maadili yameporomoka. Lakini tumewekeza nini kwa watoto hawa? Na wengine wakaona kwamba watoto wanawacheleweshea maendeleo yao, kama wanafanya wasifanye mambo ya maendeleo haraka haraka. Kwa hiyo sasa dawa ni kuwapeleka huko wakalelewe huko kwenye vituo. Mtoto wa miaka 1.5, miaka 2 tayari yuko akalelewa na watu wengine, ili baba na mama wapate muda wa kwenda wapi? Kufanya mambo yao, kutafuta pesa. Sasa sijui sasa ni anapata malezi ya kiwango gani, lakini ni changamoto. Mahali pengine tumewaachia wadada wa kazi moja kwa moja, mzazi hana habari na mtoto, basi dada wa kazi yupo, kijana wa kazi yupo, na hata pale anapokuja nyumbani jioni, mtoto anamkimbilia, mama, mama, baba, baba, anasema nimechoka. Wewe dada, njoo mchukue mtoto, nimechoka, sitaki usumbufu. Watoto wanakosa malezi ya wazazi. Na nafikiri kwa kweli ni vizuri sisi wazazi na walezi tuone kwamba watoto wanatuhitaji, wanataka upendo wetu, tuonyeshe upendo kwao. Maana usipofanya hivyo ni dalili kwamba baadaye watakusahau. Sifikiri kwamba ni kitu kidogo unajenga. Unaweza kufikiri jambo rahisi, lakini utakapokuwa mtu mzima mzee, unahitaji sasa, unahitaji upendo wa mtoto, hupati. Hata kukumbuka, hata kukupigia simu kumsalimia, hayupo. Ni mgonjwa anaumwa, jamani, bibi anaumwa, babu anaumwa, ngoja nikamuone. Hana huo muda, kwa sababu hujaweka kitu kwake cha kufanya akumbuke nina baba, nina mama, nina babu, nina bibi ambao wanahitaji msaada wangu. Kwa Mungu atusaidie sana ili tuweze kuwalea watoto wetu. Na hii ni changamoto pia, si kwa familia tu, hata kwa kanisa, hata kwa serikali, kwa jamii inayotuzunguka, tuone kwamba tuna wajibu wa kuwalea watoto wetu. Najua unapoona kuna mtoto mmoja ameharibika, yuko mahali fulani kwenye mtaa wako, labda anavuta bangi au madawa kulevya au ni mlevi au kitu fulani, jua kwamba una mchango wako pia. Usiseme kwa sababu ni wa jirani, una mchango wako. Umefanya nini? Kuna kitu ambacho ulipaswa kufanya hukukifanya. Pengine kama kanisa hakukufanya, kama serikali hakukufanya, kama mzazi na mlezi hakukufanya, ndio maana mtoto amefikia hatua ile. Kwa hiyo tuone kwamba ni jukumu letu sisi wote kama jamii kuwalea watoto wetu. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe ili tupate kutekeleza hilo. Na wapendwa watoto wapendwa, niwaambie kwamba wazazi wenu wanawapenda, si ndio? Wanawapenda, sio? Basi nanyi pia muwapende, muwatii. Wanapowaonya muwasikilize, wanapowaelekeza muwasikilize, maana ni wazazi wana mapenzi mema na ninyi. Mungu atusaidie na alibariki neno lake. Amen.
Tendo hili la kuwabariki wazee hawa wa usharika kwa ajili ya ibada za watoto, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba sasa mgeukie washarika. Wapendwa washarika na watoto wapendwa, mnaoona mbele yenu ni Wakristo wenzetu ambao wamechaguliwa kushika wajibu wa uzee wa kanisa katika ibada za watoto. Naomba tusikilize maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu huu, na nitaomba msharika mmoja, mzee wa kanisa, ibada ya watu wazima, atusomee Matendo 20:28.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 20 mstari wa 28 kama ulivyoandikwa: Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Amen.
Amen. Asante mzee. Niombe sasa mgeukie kwa madhabahuni watoto wapendwa. Mungu awabariki mpate kuzingatia maneno hayo ambayo mmeyasikia maishani mwenu. Sasa napenda kuwauliza, je, mnakubali kupokea wajibu huu wa kuwa mzee wa kanisa katika ibada za watoto? Kama ni hivyo, sema ndio. Mungu atusaidie. Asante, mgeukie tena ushirika. Watoto wapendwa, watoto wapendwa, ninyi ndio mliowachagua hawa kuwa wazee wenu. Je, mtawatii? Kama ndivyo, mseme ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Asante, geukieni tena huku madhabahuni. Basi nasema kwamba Mungu awajalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wenu. Nami sasa nawaingiza katika wajibu huu wa uzee wa kanisa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga magoti. Usharika, tukimbie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba umetupa wazee hawa katika kanisa na katika usharika wako ili wapate kuwaongoza washarika na watu wote. Tunakusihi wajalie busara na hekima katika uongozi wao ili watende yote kwa unyenyekevu. Tunaomba hayo Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na sasa mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akugeuze uso wake kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simameni tena. Ndugu tena washarika. Basi naomba tuwapokee wazee hawa wa usharika kwa mazito matatu. Asanteni sana, enendeni kwa amani ya Bwana. Asante. Katika ibada hii wapo Wakristo wenzetu ambao wana shukrani za pekee. Nasoma neno la Mungu, Zaburi ya 116 mstari wa kwanza hadi wa 6. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa milele, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako kwetu. Na kipekee Mungu tunasema asante kwa ajili ya watoto wako waliokuja madhabahuni mwako kukushukuru wewe, kwa kuwa Bwana umewatendea mambo mengi na kipekee sana maishani Mwao. Nasi Mungu wetu tunaungana nao kuleta sifa na mbele zako. Endelea kukusihi Mungu wetu habari ya baraka zote, endelea kuwabariki watoto wako. Unajua hitaji la kila mmoja, unajua haja ya moyo wake. Ee Mungu, tunakusihi ukapate kutimizia, maana Mungu kwako yote yanawezekana. Tunaomba hayo kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Sasa mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso na kufadhili. Bwana akuongoze na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi nendeni kwa amani ya Bwana. Zaburi ya 20 mstari wa 4. Bwana akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamejiandaa kukuletea sadaka ya mavuno. Mungu, tunakusihi ukambariki kila mmoja na sadaka hii ambayo unaileta mbele zako ikawe baraka, ikafanyike mafanikio kwako Mungu wetu. Ukimbariki kila mmoja kwa kadiri ya moyo wake. Tunaomba hayo kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Agizo la Bwana, nendeni kote duniani tulitangaze. Agizo la Bwana, nendeni kote duniani tulitangaze. Toto sisi wadogo sana mno, tukuze jina lake siku zote. Toto sisi wadogo sana mno, tukuze jina lake siku zote. Safari wenzetu sana mno, kumfikia Baba Mungu. Safari wenzetu sana mno, kumfikia Baba Mungu.
Tuombee matoleo. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi apokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa kutupa mwana wako Yesu Kristo kuwa mwokozi wetu. Shukrani. Tunakushukuru kwa kutulinda mwaka uliopita na kutufikisha mwaka huu. Kwa neema yako tunaomba Mungu tusaidie tusherehekee sikukuu yetu kwa furaha. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni.
Yao na kuyaweka katika madhabahu yako hii katika sanduku hili. Mungu, tunajua wewe unajua yote, na tunakusihi ukamjalie kila mmoja, ukimpatia kila mmoja kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Asante pia kwa ajili ya wale wengine wote ambao wana mahitaji mbalimbali katika maisha yao na wamefika katika nyumba yako hii Mungu, wakitamani kufumbuliwa, kupata amani katika maisha yao. Mungu, tunakusihi wewe ambaye ni asili ya baraka zote, ukamjalie kila mmoja na akaondoke hapa akiwa ametua mzigo wake. Tunaomba Mungu wetu kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama yanavyofanyika mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliokosea. Usitie majaribuni, lakini uokoe na yule mwovu. Kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana akae nanyi.
Sogeni mbele, sogeni mbele.
Tumshukuru Bwana.
Sogeni mbele mgeukie mbele.
Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo machache yamesalia. Tutawashika mkono walimu wetu, neno la mzazi pale mwishoni. Kwa hiyo niombe sasa yule ambaye ameandaliwa kuisoma risala hii.
Kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataacha hata atapokuwa mzee. Maana watoto tuna nyimbo zetu na masomo yanayoeleweka kwa urahisi zaidi. Watoto, tunaomba wazazi watuletee watoto wenzetu katika ibada hii ili tuendelee kukua katika maadili mema. Mche Bwana utajiepuka na maovu. Mithali 3 mstari wa 7b. Vituo. Katika usharika wetu tunavyo vituo 9 vya shule ya Jumapili na walimu 38 wanaofundisha katika shule hizo. Mafanikio. Mpendwa mchungaji kiongozi, utaratibu huu wa ibada ya shule ya Jumapili watoto wamefundishwa kama ifuatavyo. A. Somo la Biblia kwa namna ambayo tunaelewa. B. Mistari ya Biblia iliyoandaliwa ili kutuimarisha katika neno. C. Nyimbo mbalimbali zinazoendana na masomo tunayojifunza. Kuhudhuria ibada ya shule ya Jumapili kunatupa sisi watoto ufahamu mzuri wa neno la Mungu. Mtoto anayehudhuria ibada ya watoto kila Jumapili anafanya vizuri kipaimara na hata katika masomo mengine akiwa shule. Changamoto. Pamoja na mafanikio yaliyotajwa hapo juu, kuna changamoto mbalimbali kama ifuatayo. 1. Wazazi wengine kuchelewesha watoto kufika ibadani. 2. Baadhi ya watoto wenzetu kuingia ibada ya watu wazima, jambo ambalo hawaelewi kwa sababu lugha inayotumika ni ngumu kwao. Walimu wetu wana lugha na mbinu mbalimbali Kiroho. Nne, tunaomba wazazi watuandalie sadaka wakati tunapokuja katika ibada za shule ya Jumapili ili kutuandalia kumtolea Mungu pindi tutapokuwa watu wazima. Mwisho, mpendwa mchungaji kiongozi, tunatoa shukrani za pekee kwa kutuandalia siku hii ya leo ambayo tunashiriki pamoja na watoto wenzetu kutoka mitaa yote ya usharika wetu. Pili, tunawashukuru sana walimu wetu kwa kutufundisha kwa moyo bila kuchoka. Tatu, tunawashukuru wazazi kwa kutuandalia na kutuleta kanisani kila Jumapili. Mungu awabariki sana. Nne, tunawashukuru sana viongozi wa usharika kwa kuweka utaratibu wa kuandaa walimu wetu kila Ijumaa saa 11 jioni. Ombi. Pamoja na shukrani hizi, tunalo ombi kwa ajili ya kituo cha Njoro kilicho kubwa. Wenzetu wengi hawafiki kanisani, kwa hiyo tunaomba jitihada zifanyike ili kituo hiki kishuhudiwe. Kwa heshima natoa kwa niaba ya watoto wa shule ya Jumapili, usharika wa Moshi Mjini. Asanteni.
Wapendwa washarika, tunao walimu ambao wanatusaidia kuwafundisha watoto hawa na kuwalea. Kweli tunawashukuru mno, maana wanafanya kazi kubwa na ya kipekee. Tunaweza tukaona changamoto za watoto hawa wako hapa, lakini hata kuwatuliza tu ni changamoto kweli. Unaweza ukapata picha ambayo wanapata walimu wetu kila wakati. Sisi hatuna neno la kusema juu yao, tunasema asanteni sana kwa utumishi wenu na Mungu awabariki. Kiendelea kumtumikia kwa uaminifu, Mungu hatawaacha, atatunza hata yale ya kwenu. Usharika umeandaa alama kidogo kwa walimu hawa. Sasa tutamkaribisha mwinjilisti leo ili afike hapa angalau tupate kuwashika mkono.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Asante, tunaomba tuwapongeze walimu kwa jinsi ambavyo wanatufundisha vizuri. Naomba nianze na mwalimu wetu Anasia Moshi, afike hapa tumshike mkono. Atafuata Veronica Mlai, atafuata Obedi Difosa Maeda, atafuata Hewa Herman, George, atafuata Edita, atafuata Innocent Makole, Lightness Moshi. Kanisa la zamani, Agatela, Isabela, Eliza Msembi,
Asifiwe sana. Kwa niaba ya wazazi wote wa usharika wa watu wa Moshi mjini na mitaa yake yote, kwanza kabisa tuseme Mungu awabariki wazazi wote ambao wanatimiza wajibu wao wa kuhakikisha kwamba watoto wanaandikishwa kwenye Sunday School na wanahudhuria Sunday School, sio leo tu, lakini zaidi sana zile siku za ibada za Jumapili. Mungu awabariki sana wote. Tuwashukuru au tushukuru uongozi wa usharika kwa kujali watoto, kama somo linavyosema leo kwamba tuwapende na kuwajali watoto. Basi tushukuru sana uongozi wa usharika kwa kujali watoto kwa maneno na kwa vitendo. Kwanza kuhakikisha kwamba zile nyumba za ibada zinapatikana, lakini pia walimu wanakuwepo na ibada zinafanyika kila siku inayopaswa kufanyika. Tatu, tuwashukuru sana walimu wote wanaofundisha watoto wa Sunday School. Bila shaka wazazi, sisi ambao nyumbani tu tukiwa na kina junior tunaona ni tatizo, lakini wao wana watoto mamia, lakini wamewaweza. Bila shaka ni haki yao, tukapigia makofi matatu ya kuwashukuru. Na ni kweli alama ya mwalimu kwa mtoto haifutiki. Ndio maana wengi watu wazima mlioko hapa na wakumbuka walimu wenu wa Sunday School. Kwa hivyo walimu, Mungu awabariki sana. Mchungaji, tumeona walimu wengi wa Sunday School ni wakina mama na wakina dada. Bila shaka ile idara ya wanaume itatafuta walimu wanaume pia, ili watoto wasije wakaona kwamba mambo ya Mungu ni ya wanawake. Mwisho kabisa, wito unarudi tena kwa wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanahudhuria kwenye ibada za Sunday School. Imesema kwenye risala na mchungaji pia amesisitizia kwamba watoto wapelekwe sehemu ambapo panawafaa. Walimu wengi mlioko hapa mnajua kwamba mtoto kuna lugha yake ya kumfundisha ambayo ni tofauti kabisa na mtu mzima. Kwa hivyo tutimize huo wajibu. Lakini pia kuna Wakristo ambao mlipewa wito wa kuwa wadhamini wa ubatizo, mkakubali wito, mkafika kwenye ubatizo, na pale nyumbani pia mkakaa kwenye high table. Na baada ya hapo sasa hivi mko hapa mnasubiri siku ya ubarikio, mkakae tena kwenye high table. Lakini tukumbushane kwamba udhamini wa ubatizo ni wajibu, wajibu wa kuhakikisha kwamba huyo mtoto uliyemdhamini anakuwa katika mafundisho ya Kikristo, ili ile siku ya ubarikio aweze kuikiri imani ya Kikristo na ile ahadi yake kwa Bwana ambayo wewe uliikiri kwa niaba yake. Basi Mungu awajalie wote tutimize wajibu, tupate baraka ya Mungu. Amen.
Tutaimba wimbo wa 335. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Tushiriki neno. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana.